Halali nimekuoa, mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata majuzini. Halali.
Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wapendwa watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa as'adallahu awqatakum bikulli khair. Karibuni tena katika kipindi chetu hiki kinachozungumzia mambo ya maisha ya ndoa. Leo katika kipindi chetu insha Allah tutazungumzia maudhui ifuatayo. Maudhui yetu inasema kwamba ndoa sio lele mama. Ndoa sio lele mama, kwamba watu wameoana basi ikawa wamekaa tu wamebweteka, aidha awe mume au awe mke. Natakiwa mtu anapoingia ndani ya ndoa ajue kwamba ameingia katika kitu ambacho kina wajibu wake, kina haki zake na mambo mengi ya kumfanya mwenzako awe na utulivu na wewe, akupende, akuone kwamba wewe kweli ni mwenzake katika maisha ya ndoa, ni msaidizi wake. Kwa hiyo ndoa si kitu tu cha kupika na kupakua, kulala na kuamka. Hapana, ndoa ina mambo mengi. Maisha ya ndoa ni mahusiano ambayo ni ya pamoja kati ya mke na mume. Tena mahusiano haya ni mambo ambayo watu katika mahusiano haya wanasaidiana katika dhiki wako pamoja, katika raha wako pamoja. Na maisha haya ya ndoa, kila mmoja anatakiwa amfanyie mwenzake mambo mazuri ili apate ile raha, na yeye amfanyie, na yeye naye afanyiwe mambo mazuri ili apate raha. Kama tulivyosema katika vipindi vilivyopita kwamba maisha ya ndoa ni huku na huku. Hata Mwenyezi Mungu Jalla waala ndivyo alivyoweka, yeye tumfanyie na yeye naye atatufanyia. Anasema katika Quran, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sema Muhammad, kuambia jamaa zako hao, maswahaba zako, umma wako, kwamba ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi Muhammad. Kama Mungu mnampenda, waambie basi wakufuate wewe Muhammad. Wakikufuata wewe, basi Mwenyezi Mungu naye atawapenda na atafanyaje? Na atawasamehe dhambi zenu. Kwa hiyo vile vile katika ndoa, mwanandoa akimpenda mwenzake basi humfanyia mambo mazuri, na mahaba yanaonekana katika vitendo. Vitendo vyako ndio vinaleta tafsiri ya mambo ambayo yako ndani ya moyo wako. Ukimpenda mwenzako sharti umfanyie mambo mazuri, na pia umwambie kwamba nakupenda. Kwa hiyo wewe ukimfanyia mwenzako mambo mazuri atafurahi kufanyiwa mambo mazuri, na yeye naye atakufanyia mambo mazuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, nyoyo zimeumbwa zimpende yule mwenye kuzitendea wema. Kwa hiyo mtu akitendea wema anafurahi, na akifurahi na yeye naye atamfanyia mwenzake wema. Lakini pia wako watu ambao hawana wema, lakini hao sio sana, aktharia bil aktharia, kwa aghlabi ni wengi sana ni wale ambao wana nini? Wanajua wema ni nini, na wanajua kwamba kunako kwenda wema kunarudi wema. Kupeana ni kikoa, nipa nami nikupe. Hili ni swala linaeleweka.
Alafu vile vile maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa ni mahusiano ambayo yenye nguvu kati ya watu wawili, yani kati ya mke na mume. Badhratuha alhubbu, yani mbegu zake, mbegu zile za maisha ya ndoa ni upendo. Wa thamaratuha alulfa watarahum washafaqa, na nini ile na matunda yake. Matunda yake ni nini? Matunda yake ni kule kuzoeana na kuoneana huruma na kuoneana mbasi. Hii ndio ndoa ilivyo. Yani kiujumla ukichukua ndoa ni kwamba ndoa yani imekusanya yani mambo ya upendo, upendo, upendo. Hakuna mambo ya maudhi maudhi. Isipokuwa mambo ya maudhi yanatokea kwa sababu ni binadamu. Kuna mtu kukosea kwa bahati mbaya, kuna mwingine pia anakuwa na katabia ka ovyo ovyo akamuudhi mwenziwe. Lakini sidhani katika maisha ya ndoa kama watu wanataka kukasirishana. Kila mmoja anataka amfanyie mwenzake mambo mazuri ya furahi. Alafu vile vile wajudhuruha al-ikhlasu wat-ta'a. Maisha ya ndoa mizizi yake, maisha ya ndoa mizizi yake ni ikhlasi na taa. Yani kwamba mtu anamfanyia mwenzake mambo kwa ajili ya Allah, apate thawabu, apate nani za Mwenyezi Mungu Jalla waala. Akishapata zile vile vile apate kutengeneza upendo kwa nani? Kwa mwenzake. Alhayatu zawjia laysat lahwan wala tasliyatan. Maisha ya ndoa sio pumbao au kitu yani kama cha mtu kujiburudisha namna hii kwamba ameingia kwenye ndoa ndio basi amebweteka. Maisha ya ndoa hayako hivyo. Maisha ya ndoa si kwamba ni starehe tu moja kwa moja. Hakuna mambo ya kufanya ya kuwajibika yakawa ni sababu ya kuleta hiyo raha inayotakikana. Maisha ya ndoa kuna mambo ya kufanya jamani. Kwenye ndoa kuna masuliyat, kuna majukumu na nyajibu na haki. Kwa hiyo mtu yoyote atakayeingia kwenye ndoa, man taarradha laha duna diraya, mtu atakayeingia kwenye maisha ya ndoa bila kuwa na uelewa, ufahamu wa ndoa ni nini, akaingia tu kwenye ndoa, au hana uwezo wa kuisimamia ndoa, hana uwezo wa kusimamia mambo ya ndoa, basi mtu huyu ambaye atakurupuka akaingia hivyo, kana jahilan, atakuwa ni mpumbavu, ghafilan an hikmati tashri' alilahi, atakuwa ameghafilika kutokana na sheria ambayo ameipanga Mwenyezi Mungu Jalla waala kuhusiana na mambo ya ndoa na hikma ya ndoa. Kwa hiyo mtu anatakiwa afanyeje? Anatakiwa aelewe kwamba anapoingia kwenye ndoa kuna majukumu, na ambaye atafanya makusudi akafanya vibaya katika ndoa, yani kwamba akawa hatekelezi haki za mwenzake kwa makusudi, akaipoteza ile amana, akaipoteza haki ya mwenzake, basi mtu huyu istahaqa ghadhab Allah wa iqaba, mtu huyu anastahiki kupata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu na kupata nani? Kupata hasira za Mwenyezi Mungu Jalla waala. Watu wengi wanaingia kwenye ndoa wanaona ndoa ni lele mama tu. Ndoa sio lele mama jamani. Kwenye ndoa kuna mambo mengi. Sio mtu aingia kwenye ndoa mimi nitakampatie huo wanja tu basi mambo yamekwisha. Mwingine ataka kwamba aoa ili aambiwe ameoa. Ukifanya hivi unafanya makosa. Ndoa haitaki hivi. Sasa kuna swali. Maana tumesema huko nyuma kwenye ndoa kuna nini? Kuna haki, kuna wajibu, nini. Sasa swali linakuja, je, haki tu mtu akishazitekeleza zile haki tulizozitaja labda hata katika vipindi vya nyuma, kama ni mume kumlisha mke, nyumba, kumvisha na nini, basi zile zile zinatosha? Hakuna vitu ambavyo vinatakiwa pia vifanywe ili ndoa ipate kuwa ina upendo, ina shamiri zaidi, Kwa hiyo vitu vinavyotakikana ni zile zile haki tu basi. Mtu akishafanya sina kulisha, sina kuvisha, Au huyu asema si mimi sina kupa hiyo haki yako. Sasa hakuna mambo mengine. Mambo mengine yapo ya kufanya, sio hayo tu, yapo mambo ya kufanya. Kwa mfano tukichukua aya Mwenyezi Mungu Jalla waala, mke na mume Wanatakiwa wakae kwa wema. Mume anatakiwa akae na wema na mke wake, kwa wema na mke wake, na mwanamke naye raddul fi'li au rududul fi'li iwe ni nzuri kutokana na wema atakaofanyiwa na mume wake. Kunako kwenda wema kuna rudi wema. Kwa mfano mume katika mambo mazuri na wema ambayo atamfanyia mke wake ni zile akhlaki zake nzuri, kama kumpa salamu, kumpa mkono, kutabasamu, kutoa zawadi, kumuita kwa jina analolipenda, mambo ya tarhimi yale, kumjina lile kulikata kipande. Na vile vile kinachotakiwa al-i'fafu bil ishba'i jinsi, na hii ni upande wa mume, hata mke pia inatakiwa mtu amshibishe mwenzake, amchunge mwenzake katika hili tendo la ndoa. Kuna watu wana tabia mbaya, hawana tabia nzuri. Anaweza mtu akakaa ikawa hamshibishi mwenzake katika nini? Katika tendo la ndoa. Anakuja tu, yani anafanya basi tu, na hususan watu wenye mke zaidi ya mmoja. Anaweza akawa upande mmoja huku akamalizwa, akaja upande mwingine ikawa akiguswa aruka kama vile msuele. Kuna samaki kule aitwa msuele, wengine itachanja nini, Akiguswa kapeleka mkono kule. Sasa huyu wewe wataka labda kama ni mke, wewe wataka akapewe na nani kitu hiki? Akapewe na nani kitu kama hiki? Apewe na nani? Kwa mfano kama ni mwanamke kwao nyumbani, ugali atapewa, nguo kama hana atasaidiwa, atapewa nguo, kuumwa aweza akatibiwa, lakini unyumba atapewa na nani? Kwa hiyo katika mambo ambayo yanatakiwa katika ndoa mtu awajibike nayo pia ni kumshibisha mwenzake. Na kumshibisha sio lile tendo tu, kuna mambo ya kufanya lile tendo liwe zuri zaidi. Hapa sio mahala pake leo. Leo tunashtuana tu yaeleweke haya. Alafu vile vile ibaduha an kulli ma yuhayiju awatifaha tahyijan, inatakiwa kwamba mtu amwepushe mke wake na vitu ambavyo vitampandisha mizuka, kumpeleka kwenye sehemu za kumfanya mke apande mizuka kiasi kwamba awe anahangaika. Hili sio jambo zuri. Hebu tupate mapumziko mafupi, alafu tutaendelea na kipindi chetu.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini.